Yes, bana, mimi feel good na kama tuko hapo good pia. Hey, ina fly sana, sisi tuko meenda sawa na mambo tuko meenda vizuri zaidi. Bwana, leo hii kupitia familia ya Nay wa Mitego, mama mzazi wa Nay wa Mitego, mjaribu kufungua ndani ya Bantu TV kusema kwamba kitendo cha mwanae kutoa wimbo wa Mungu Yuko Wapi, of course so wimbo mzuri na yeye hajavutiwa nao na bado hajausikiliza huo wimbo, isipokuwa amesikia kwenye masikio ya watu kusema kwamba wimbo ambao mwanao mtoto wake ameutoa ni wimbo mbaya sana, sio wimbo mzuri. Kidesign kama haujaendana na maadili ya Kitanzania na maadili ya kifamilia yake yeye ambavyo anataka. Lakini tunafahamu kuwa wimbo ambao sasa hivi upo on trending ndani ya hii wiki ni wimbo imefanya vizuri, imejaribu kukaa sawa, imejaribu kufanya poa vizuri. Ni wimbo wa Nay wa Mitego unaitwa Mungu Yuko Wapi. Ni wimbo ambao ndani yake imezungumza mambo mengi sana. Imezungumza mambo mengi sana kumkashifu Mwenyezi Mungu, lakini pia kumuelekeza Mwenyezi Mungu kwamba Mungu yuko wapi, mbona kuna mambo haya na haya na haya na haya yanafanyika, alafu Mungu design kama anayaangalia na hayatendei haki. So mama yake Nay wa Mitego amejaribu kusema kwamba si wimbo mzuri, na amejaribu kusema kwamba Nay wa Mitego mwanae endapo kama akitaka kutoa nyimbo huwa anaenda kumshirikisha mama yake, kumbe kwamba kuna ngoma hii na hii mama nataka niitoe, lakini kwa nyimbo hii ya Mungu Yuko Wapi yeye hakushirikishwa, kumbe kwamba itatolewa nyimbo fulani, mama nitatoa wapi na wapi, design kama mambo yameendaendaje vile. Hakuambiwa kwamba kuna project mpya anakuja anaitoa ama kuna nini kingine kinafuata, isipokuwa ameshuhudia tu kusikia mbele kwenye midomo ya watu wakidai kwamba mtoto wake ametoa nyimbo, lakini nyimbo aliyotoa haiendani na maadili ya Kitanzania au haiendani na maadili ya kifamilia ambayo, na sio kifamilia, hata kidini pia. Naifahamu kwamba wanadai kwamba Nay wa Mitego alibatizwa kabisa kanisani na amekuwa alikuwa ameishi katika mazingira ya kidini, mama yake amedai hivyo, lakini sasa hivi mtoto wake amebadilika na amedai kwamba hanaamini sasa yale maneno ambayo ya watu walikuwa wanazungumza kusema kwamba huenda mtoto wake akawa kweli ni Freemason. Kwa sababu anadai kwamba zile nguo nini na nini design ambazo alikuwa amezivaa mule kwenye ile nyimbo, hata kwenye nyimbo zingine ambazo anavaaga, anadai huenda kabisa inaweza ikawa watu kile kitu ambacho anakiongea huenda akawa hawakosei, huenda akawa kweli wapo sahihi na wanachokifanyia kazi. Kwamba Nay wa Mitego huenda akawa kweli ni Freemason. Na Nay wa Mitego amejaribu kufunguka mule kwamba kama kuna dhambi basi hatoenda na baba yake, hatoenda na mama yake, ataenda yeye peke yake. Jukumu la dhambi ni la kwake yeye kama yeye. Kwa anauliza Mungu yuko wapi? Watu wengi wamejaribu kufunguka, na hii ngoma bwana imeleta mshtuko mkubwa sana, yani katika vituo vya television, vituo vya radio, watu wengi sana wamejaribu kuzungumzia kusema kwamba Nay wa Mitego mchizi kama sasa hivi ameshaanza kuyumba hivi, na hii ngoma aliyotoa sio ngoma nzuri, haitofanya vizuri, haiko sawa. Sidhani kama wewe pia unaichukuliaje, na mimi pia nimeisikiliza. Lakini mama Nay wa Mitego amesema kwamba yeye kama yeye binafsi hajaweza kuisikiliza hii ngoma, ila amesikia kwenye watu wakizungumza kusema kwamba si ngoma nzuri, na amejaribu kutake your time pia kuweza kuisikiliza yeye pia ameona kwamba sio ngoma nzuri pia, na amesema amejaribu kumuita mtoto wake Nay wa Mitego, amejaribu kumpigia simu mara kadhaa, haja nyumbani, anamuita kaongee naye, lakini Nay wa Mitego anashindwa kupokea simu ya mama yake, ikiwa tu anafahamu kwamba mama yake anamuitia nini aelekee nyumbani. Kwa anashindwa kuelekea nyumbani kwa sababu nyimbo ambayo ameitoa sio nyimbo nzuri, na kumshirikisha mama yake ni miongoni mwa nyimbo ambayo mama yake amedai ni miongoni mwa nyimbo ambayo hajaipenda na hajavutiwa nayo. So kwenye MRC Benito Ninja moja, kazi yangu ni kukupa updates, kuku-update wewe ambaye unifuatilia Bantu TV. Hii ni B News ya Bantu TV. Hope so kwa wewe ambaye umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele vizuri sana, na pia nakuomba wewe ambaye bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi subscribe na kubonyeza alama ya kengele, na michongo mizima inakuwa inafanyaga sawa. Mimi naitwa Because Crispin all the way from MIGMO TZ. Ndio Crispin. Pia nifuate Instagram, napatikana kama Crispin 236, yani Crispin 236. Sawa. Haina shida. Tunasema chafu lakini nyeupe, lakini imekaa kitaalam zaidi.